Kwa nini TikTok inaenda kubaniwa Marekani? So hizi ni sababu ambazo nimekusogezea uweze kuzisikiliza na uweze kuelewa kwa nini hawa washikaji wanaenda kufutiwa TikTok. Let's go. Okay guys, leo tuongelee kuhusiana na hii story ya kwa nini TikTok inaenda kufungiwa Marekani. Nimeona watu wengi wakizungumzia na nikaona pia ngoja nikuletee information ambazo zimezitafuta. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba hii kampuni ya ByteDance ambayo ilianzishwa 2012 na mmiliki wa TikTok ambaye anaitwa Zhang Yiming, huyu jamaa yeye alikuwa hata hana shida kwa sababu watu wengi wanaona kama vile ni hii kampuni ya Kichina ndio inataka iban TikTok, lakini Wamarekani wenyewe kupitia mahakama kuu ndio wanataka hii kitu iweze kufanyaje, iweze kufungiwa nchini kwao, na wabunge na watu wengine ambao wamekutana katikati hapa wamekuwa wakilazimisha kwamba hii TikTok iende kufungiwa na inafungiwa mwaka huu Januari tarehe 19. Sasa sababu kuu ni kwamba kuna sababu nyingi sana, lakini ya kwanza ni kwamba Wachina wamekuwa ni watu wajanja sana, wanadukua information za Wamarekani na kuzitumia kwenye kufanya mambo yao, ikiwemo pia.